Wanakula mishahara, na ile mishahara ni rasilimali za wanachama na mashabiki, na ile mishahara wanaokula ni mishahara ambayo ya watoto maskini huko mitaani. Sisi tunakwambia tunaamka alfajiri kwa kumkimbia mama mwenye nyumba.
Eh? Unamkimbia mama mwenye nyumba.
Tunamkimbia mama mwenye nani?
Kwa nini?
Mama mwenye nyumba anadai kodi. Sisi tunajibana watoto maskini, tunajibana kuhakikisha tunapata nini? Jezi. Tunajibana watoto maskini kuhakikisha tunakwenda nini? Wachezaji wanatuangusha.
Bwana, mbele yako ni Dossa Mwananchi. Yeye mwenyewe anapenda kujiita afisa habari wa mashabiki wa Young Africans. Kubwa zaidi ni safari ya vilabu vikubwa viwili vya Tanzania, ambapo siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini siku ya juzi Young Africans yeye kwa upande wao mambo yakawa mabaya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ya Yanga tuliyagusia, lakini leo nataka nigusie kwa kile ambacho mtani wake Simba Sports ameanza katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Dossa, mambo vipi?
Aise safi.
Kama kawaida.
Aise, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Kipekee kabisa Mwenyezi Mungu ametupa pigo sisi kama wana Kigamboni, sisi kama Watanzania, serikali kwa ujumla tumepata pigo kwa kuondokewa na mbunge wetu mashuhuri Mheshimiwa Ndugulile. Mungu ampe mahala pema peponi huko aliko. Lakini pia jana tulikuwa na tukio kubwa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa katika watu tuliobahatika kupiga kura za kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa, na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Hakika kura yangu nimetendea haki na kiongozi nilomtaka ndio huyo amepatikana. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mambo mengine yote tutaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hali iko shwari katika nchi ya Tanzania
Hali iko shwari.
bila shaka, ndugu yangu.
Mtani wako, tuje kwenye mambo ya soka sasa. Naona ushatoa shukrani zako. Jana Simba Sports wanakwambia wenyewe baada ya heshima ya nchi kushushwa siku ya juzi, jana wakasafisha. Wanasema hivyo, wamekuja kusafisha heshima ya nchi. Mchezo wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Bravos ya Angola, wanaibuka na ushindi Benjamin William Mkapa.
Huwa mara nyingi sipendi sana kuzungumzia kuhusiana na Simba Sport Club kwa sababu sina nafasi nayo sana ya kuzungumzia. Moja, sio timu yangu; pili, sina vinasaba nayo Simba Sport Club, lakini kwa walichokifanya kwangu haikuwa surprise, ni kitu ambacho nilitarajia, ni kitu ambacho niliamini Simba Sport Club atakwenda kushinda mchezo wake dhidi ya Bravo, na haikuwa tu kwa bahati mbaya, ameshinda kwa mkakati ambao yeye mwenyewe alikwenda kuweka. Nafikiri watu wengi wameuona mpira ulivyokuwa. Mpira haukuwa mzuri sana for sure kabisa. Kwa namna Simba ilivyocheza jana ni mpira mmoja wa hovyo kabisa. Lakini muhimu amepata pointi, ni jambo la kuwapongeza sana na ni jambo la kuwashukuru sana kama wana Simba wameanza vizuri safari yao ya kuelekea hatua robo finali ya CAF Confederation.
Tatu.
Yeah.
Kwa ulivyotazama mchezo wa Simba wa jana, ukilinganisha na kile ambacho Yanga wamekipata katika mchezo wa juzi, hizi timu mbili za Tanzania katika kufuzu sasa kuelekea katika hatua ya robo finali kwa ubingwa wa shirikisho, unazipa nafasi
Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Mkataa kwao.
mtu
Natamani kusema Yanga tuna nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, lakini kwa namna kundi letu lilivyo, kwa namna timu yetu ilivyo, huwa ni mtu wa mwisho sana kuamini hilo. Lakini yote kwa yote, kila jambo linawezekana katika chini ya dua. Niseme tu tunaweza tukaenda hatua ya robo finali, tunaweza tusiende hatua ya nini ya robo finali. Hatuwezi kwenda hatua ya robo finali sisi kama wana Yanga. Sizungumzi Simba, nazungumzia sisi kama, hatuwezi kwenda robo finali kwa maneno.
wana Yanga
Hatuwezi kwenda hatua ya robo finali kwa nini?
maneno.
Lazima tuwe na mikakati madhubuti. Tumepoteza mchezo wa nyumbani, pia tumepoteza mchezo wa kwanza. Nini maana yake? Tuna kila sababu, tuna kila njia ya kwenda kufanya kuhakikisha sisi tunashinda mchezo unafanyaje unafuata. Lakini kama tukiweka mikakati kwa kupitia maneno yetu, mimi naiona Yanga kwenda kupoteza mchezo mwingine dhidi ya USM Alger nchini Algeria. Yeah.
Unaiona Yanga kwenda kupoteza dhidi ya MC Alger Algeria. Kwa nini? Mashaka yako yako wapi kwa Young Africans ambayo unaona kabisa pengine una wasiwasi nayo?
katika mchezo Algeria?
Sizungumzii 100%, ila nasema pengine naiona Yanga kwenda kupoteza mchezo unaofuata zile Algeria. Moja, wachezaji wetu wamekosa ari sana kupambana. Wanacheza kwa namna wao wanavyojua, hawachezi kwa namna maelekezo ya mwalimu. Ndio maana juzi nikasema kama kuna shida kwa wachezaji dhidi ya viongozi watuambie. Kama wana shida wachezaji na kocha waseme. Lakini mpira waliocheza juzi umetuonyesha njia hasi sisi ya kwenda hatua robo finali. Sawa? Huwezi mchezaji mkubwa kama Stephane Aziz Ki kuonyesha kiwango kama kile ulichokionyesha juzi. Huwezi mchezaji mkubwa kama Ibrahim Bacca kwenda kuonyesha utoto kama alionyesha juzi. Hizi mechi ni kubwa. Haya mashindano ni makubwa. Haya mashindano haisitokee tu afisa habari kwenda kuzungumzia kwa maneno kwamba sisi tunakwenda tunafuata tukaenda. Lazima kuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha sisi tunakwenda wapi? Hatua robo finali. Kwa hiyo kwa namna tulivyocheza juzi, kuna walakini mimi unanipa sisi tusione hatua robo finali. Ili sisi twende hatua robo finali, lazima wachezaji wetu wajue kwamba kuna wananchi zaidi ya milioni 30 mpaka 40 wao wanaangalia, wao wanategemea. Hivyo basi waende wakatumie nguvu na jasho na damu kuhakikisha wanapambana ndani ya dakika 90, sisi kwenda hatua robo finali. Lakini kama watacheza kama namna walivyocheza juzi, haya tuliopata juzi tuyatarajia tunapata wapi huko? Nchini Algeria. Haiwezekani klabu kubwa kama Yanga wachezaji wanacheza vile. Mimi sije kuona, ndio maana nikakwambia jana, mimi kwa umri wangu, mimi kwa namna ninavyoifahamu Yanga sijawahi kuishuhudia Yanga ikapoteza michezo mitatu back to back. Kama kuna mtu ana kumbukumbu hizo anipe. Lakini kwa namna ilivyo sasa kuna walakini mimi nauona tusiende hatua ya nini? Ya robo finali.
Lakini ukiangalia Yanga, umezungumzia wachezaji, unaamini kwamba wachezaji wamechoka au wachezaji ni fitness kama ambayo inazungumzwa, au wachezaji kuna nini sasa ambacho tunaamini hichi kinawasumbua wachezaji wetu wa Yanga, au wachezaji tena hawana ile hadhi tena kuitumikia Yanga Africans, yani wachezaji ambao tayari yani ile hali ya kuitumikia jasho na damu Yanga Africans imekata, kwa sababu wachezaji naamini ni wale wale, wamebadilika wachache tu msimu huu
Kwanza nikushukuru kwa kuniuliza swali la kimsingi sana. Nini unaona? Wachezaji ni wale wale, lakini mbona mambo ni tofauti? Bato, kuna shida. Kuna shida ndani ya klabu. Kuna uwezekano kuna baadhi ya wachezaji wanadai,
ndani ya Yanga.
ama kuna uwezekano viongozi walioahidi mabonus wameshindwa kufanyaje? Kuwalipa, ndio maana wachezaji hawafanyaje, hawaperform. Mimi nina baadhi ya taarifa. Kuna bonus iliahidiwa mechi ya Mamelodi, waliahidiwa wachezaji zaidi ya milioni 500. Lakini mechi ya Simba dhidi ya Yanga wakaidiwa zaidi ya milioni 300 wakiifunga Simba. Lakini mpaka leo ile bonus haijafanyaje?
Haijatolewa.
Ndio maana wachezaji wanacheza chini ya nini? Ya kiwango. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya wachezaji tukubali tukatae, umri wa kuitumikia Yanga umekwisha.
Wazee
Mchezaji anaweza akawa hata na miaka 20, lakini kama amecheza kwa muda mrefu, amepata mafanikio ya kutosha, kuna uwezekano tamaa ya mafanikio amefanyaje?
ameridhika, ndio wao kina Mkane ambao vijana wadogo hao, kina Mzize au ndio wadogo ambao akina Kibwana Shomari au wadogo ambao naamini kabisa washaridhika na mafanikio ya Yanga.
Ameridhika. Ndio maana mimi huwa mara nyingi kilio changu nampelekea mwenye kiongozi ambaye tumempa dhamana kutusimamia,
Rais wa club
rais wetu wa klabu. Kuna haja ya kufanya maboresho makubwa ndani ya dirisha dogo. Kuna wachezaji zaidi ya 70% hawaitendei haki lebo ya klabu. Kuna wachezaji wanachukua zaidi ya milioni 20 kwa panthi ya mwezi, lakini hawatoki jasho na damu kupitia klabu. Hawa wachezaji sisi tutakuwa tuwaache dirisha dogo. Hawa wachezaji tutakuwa tufanyaje? Tuwaache. Wachezaji wameshatosheka na sifa. Leo hii unamwona mchezaji kama Stephane Aziz Ki, ni mchezaji ambaye bara zima la Afrika lilimuimba kwa ubora wake. Unajiuliza kiwango chake kiko wapi? Unajiuliza Aziz Ki yule yuko wapi? Nimuombe sana kiongozi wangu, nimuombe sana rais wangu Engineer Hersi, kuna haja ya kufanya maboresho kwenye timu yetu. Kuna wachezaji pale hawachezeshwi,
wanakula benchi.
wanakula mishahara sio benchi.
Wanakula mishahara, na ile mishahara ni rasilimali za wanachama na mashabiki, na ile mishahara wanaokula ni mishahara ambayo ya watoto maskini huko mitaani. Sisi tunakwambia tunaamka alfajiri kwa kumkimbia mama mwenye nyumba.
Unamkimbia mama mwenye nyumba.
Tunamkimbia mama mwenye nani?
Kwa nini?
Mama mwenye nyumba anadai kodi. Sisi tunajibana watoto maskini. Tunajibana kuhakikisha tunapata nini? Jezi. Tunajibana watoto maskini kuhakikisha tunakwenda nini?
Viwanjani
Wachezaji wanatuangusha.
wa Yanga. Lakini umezungumzia wachezaji wa Young Africans, lakini jana pia umeangalia watani zako wanakwambia kwamba Simba jana, kama isingekuwa bahati, Simba jana mtani wako naye alikuwa chali. Japokuwa amepata matokeo, ameshinda, lakini haikuwa katika kiwango kizuri kile kama ambavyo wengi walitegemea. Wakichukulia ubora wa Bravos, hawana rekodi nzuri katika michuano mikubwa barani Afrika, lakini hata kwenye ligi ya nyumbani kwao wanashika nafasi ya 7 mpaka sasa kwenye ligi. Kwa hiyo wengi walichukulia kwamba Simba amepata mchekea, yani anaenda kushinda magoli, anaenda kujiokotea magoli mengi. Mambo yakawa tofauti. Sasa mtani wako pia unataka useme labda Simba msimu huu nayo haipo vizuri. Maana Yanga umezungumza, Simba nao unaionaje japokuwa ameshinda?
Muhimu pointi 3. Nampongeza sana Simba kwa kupata hizo pointi 3. Muhimu pointi 3.
Tatu. Tunataka kusema kwamba Simba amecheza kikubwa ndio maana akapata pointi 3.
Sitaki kusema amecheza kikubwa.
Sasa umepata alama
Sitaki kusema Simba amecheza kidogo, lakini ninachotaka kusema muhimu pointi 3.
3. Kwa kufanya jambo la muhimu.
Bato, sisi tulicheza na Al Hilal ya Sudani mchezo wa mwaka juzi nchini Algeria, nani Sudani kule. Tulimiliki mpira 80%. Dakika 90 tukafanyaje?
Kafungwa.
Tukafungwa goli moja. Juzi tumiliki mpira 70%, mechi kumalizika tumefungwa goli ngapi?
2.
Simba juzi jana wale Bravo wamemiliki mpira, matokeo yamekuwaje?
Simba kashinda.
Sasa nani mbabe hapa? Nani ana faida?
Simba.
Bado kuna vitu vingine havikataliki mbele za watu. Yaani leo mimi nikisema Simba hajashinda, jamii itanionaje? Nikisema Simba ushindi wake wa kusuasua nitanionaje? Wakati kwenye kundi watu wanahitaji pointi 3. Haya mashindano yanahitaji kwanza pointi, alafu pili nini? Burudani.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanazungumza kwamba Simba imeshinda lakini haikucheza mpira wote, yani kama wamemuotea hivi Bravos, watakusema kwamba hao ni watu ambao hawajui football. Simba wamecheza kikubwa, walikuwa wanahitaji alama zaidi, lakini sio kuonyesha burudani.
Kwanza niwapongeze. Niwafanyaje watu? Niwapongeze. Wao pia wanaanza kuuelewa mpira. Wao pia wanaanza kufanyaje?
Uelewa.
Kuuelewa mpira. Lakini ninachotaka kuambia kwenye haya mashindano, kwenye haya makundi, kipaumbele cha kwanza ni pointi 3. Kipaumbele cha kwanza sio kuposesi zaidi. Simba amepata pointi 3, hajapata pointi 3.
Amepata pointi 3.
Simba anashika nafasi ngapi kwenye kundi?
Yuko nafasi ya kwanza.
Yule mwingine sisi kwenye kundi letu huku Yanga tunashika nafasi ngapi?
Mnashika nafasi ya mwisho.
Nani zaidi hapo?
Simba.
Je, ili nikatae?
Huwezi kataa.
Bato, Waswahili wanasema mwenye macho ambiwi tazama. Mimi nimetangulia nikasema Simba jana hawakucheza mpira mzuri, hao wanaungana nao. Lakini Simba jana wamepata faida ya kuongoza kundi. Sisi tumecheza vizuri lakini tumepata faida ya kushika nafasi ya mwisho. Sawa? Kwa hiyo nani mwenye nafasi ya kwenda?
Simba.
Simba anahitaji michezo mingapi? Miwili. Itakuwa na alama ngapi? 9. Kwenye kundi ukiwa na alama 9, wewe una faida ya kwenda tu robo finali.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzako wa Yanga wanakuambia kwamba kwa mfano Young Africans angepangwa na wale Bravos ambao wamecheza na Simba jana, basi Yanga alikuwa anajiokotea 7. Yanga alikuwa anashinda 7 kwa Mkapa. Na wengine wakakwambia kwamba kama ingekuwa Simba na wanakutana na Al Hilal ya Ibenge, basi Simba alikuwa anachezea zaidi ya 5. Vipi ukisikia kauli ya hivyo watu wanakuambia hivyo? Kuna na timu ambazo wamekutana nazo Simba na Yanga.
Simba kashacheza na Al Hilal. Al Hilal kashacheza na Simba na matokeo yake yanafahamika. Mimi nataka niseme Al Hilal ni timu bora sana. Al Hilal ni timu ngumu sana kwenye bara la Afrika. Mwalimu wao ni mgumu. Mwalimu wao muumili wake, falsafa zake za kimpira ni kuzuia.
Alafu kupiga counter nini? Counter attack. Ndio maana ukifanya analyze mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal, Al Hilal wampiga shuti ngapi?
Mbili.
Mbili. Goli ngapi? Unaona falsafa yao. Yaani wao wanaamini kuzuia ni bora zaidi kuliko kufanyaje? Kushambulia. Lakini kama kuna mtu anasema wao wangelikuwa kwenye kundi la Simba wangewashinda hata goli 7, pia tuwakubalie. Sawa? Lakini na wao wakumbushe Al Hilal sisi hatujamfunga. Sawa? Na Al Hilal pia hajafungwa na nani? Na Simba. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba naye pia angepangwa na Al Hilal angepata nene suluhu. Mimi nasema tuacheni propaganda, tutengeneze timu zetu. Sisi kama wana Yanga tukae pamoja, tuzungumze pamoja, viongozi waitengeneze timu yetu. Kama kuna boresho wafanye maboresho, kama kuna sitofahamu waimalize sitofahamu. Lakini kwa mwendo wa maneno, kwa mwendo wa propaganda, kuna uwalaki mchezo ujao sisi tushinde zidi Al Hilal.
No walaki mstoboe pia.
Kuna uwalaki mchezo unaofuata sisi tufanyaje? Tusishinde zidi ya Mwesi Alger.
Kama maneno yataendelea kuendelea.
Kama ni maneno, yani huwezi ukasema sisi tunashinda. Huwezi ukasema sisi tunavuka kama huna mikakati.
Nampiga mtu tano kwa mchezaji anakuambia tunaenda kumtia mtu tano kwa Mkapa. Unasikia?
Mwamnyeto amekosa heshima kwenye mpira.
Eh?
Kwa nafasi yake Mwamnyeto amekosa heshima.
Yaani
Yale mambo anastahili kuyazungumzia Dosa, kuyazungumzia na Kisugu.
lakini sio mchezaji, captain wa timu kubwa.
Mwamnyeto ana kazi kubwa kujifunza kupitia fullback wengine wa timu nyingine.
Amekosea.
Yaani wewe huwezi ukaenda kwenye hadhara ya watu ukasema wale Al Hilal sisi tunafunga goli 5. Moja, umewadharau Al Hilal.
Alafu mchezaji sasa mkubwa.
Pili, umewakosea heshima wadau wa mpira duniani. Unaiweka wapi status yako ya uchezaji? Afanye kazi aliyopewa. Mwambie Mwamnyeto ajipambanue, atoke kwenye benchi aingie uwanjani. Haya maneno maneno tuachie sisi watu wa mtaani. Yeye afanye kazi yake.
Kijana amekosea.
Sawa? Mwambie aache nini? Maneno. Afanye kazi yake. Yeye Mwamnyeto anatakiwa kuongea kupitia miguu miwili na kichwa. Mwamnyeto hapaswi kuongea kupitia mdomo. Unasemaje unakwenda kuwafunga Al Hilal goli 5? Haya, umefunga wewe goli 2, unasemaje? Haya, tupe nani risiti nyingine kwa mtu anaenda kumfunga Yusuf Alija goli ngapi? Kama anaweza. Bato. Waambie wachezaji wetu sisi tunaumia.
Kuna watu ukisema wanakuambia Mamluki umenunuliwa na Simba. Sasa wana Dossa kama hatumuelewi hivi. Wananchi wenzako, mashabiki wenzako wa Yanga nasikia wanataka kupiga hata makofi yani, wanakuambia Dossa umenunuliwa.
Kwanza wanashukuru sana mimi. Alafu wanaendelea kuniombea Mungu niwepo duniani. Na pia waendelee kuniombea Mungu, Mungu anipe afya njema na uzima. Mimi nilikwenda kuwatetea wana Yanga, ambao maoni yangu kiongozi kama Engineer Hersi aliyachukua. Mimi ndo mtu wa kwanza kuja kuleta propaganda ya Mwalimu Gamondi. Kuna mambo Mwalimu Gamondi anayafanya sio stahiki kufanyia wachezaji wetu. Mimi ndo mtu wa kwanza kupiga kelele, yuko wapi Shomari Kibwana? Shomari Kibwana juzi umemuona hujamuona?
Tumeona.
Wanitajie tangu msimu uanze, washaye kumuona Shomari Kibwana kwenye benchi la ufundi? Mimi ndo nilikwenda kumtoa Shomari Kibwana bado nani Morogoro kwao. Leo wana Yanga wenzangu wananiambia mimi mamluki. Wengine wanakwenda mbali wanataka kurushia mikono. Nalaani sana hivi vitendo. Nalaani sana hivi nini?
Vitendo.
Mimi nipo kwa ajili ya kujenga. Mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza. Klabu yetu inaangamia. Hakuna msemaji. Kila mtu anapamba tu, kila mtu anapamba tu. Bado wewe hujui kuna watu, kuna baadhi ya mashabiki wamepewa pesa kwa ajili ya kumtetea huyu mwalimu.
Gamondi.
Huyu mwalimu mpya.
Saidi.
Mwalimu ambaye ukimwangalia kwenye nani namba zake haziruhusu kuzungumzwa kwa uzuri.
Kwa watu wanakuambia mmepigwa.
Lakini kuna mashabiki wamechukua pesa kutoka kwa viongozi, na hawa viongozi wanawapa pesa mashabiki kwa ajili ya kusifia, pia tutakuja kuwataja. Sawa? Hawa viongozi wanawapa pesa mashabiki Kwa ajili ya kuja kuwasifia vitu ambavyo havipo kwenye mfumo, sitakuja kuwataja.
Kama wachezaji nasikia wanaenda klabu, hawakai kambini.
Hilo jambo mimi nilizungumza. Bato, naomba mfikishie salamu kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi Said.
Yeah.
Bato na Sanga, fikisheni. Mwambieni engineer, kuna mtu ndani ya timu yetu, kuna mtu ndani ya kambi yetu anaitwa Mubenga. Anaitwa nani?
Mubenga.
Mubenga.
Mubenga yule jamaa anayesimamia watu wa muziki yule.
Huyo huyo.
Mubenga. Ommy Dimpoz alikuwa anamtaja sana zamani. Churu churu Mubenga. Huyo huyo meneja hivyo wa muziki wasanii.
Tunamuomba sana Engineer Hersi aende akamchunguze huyo mtu.
Ana nini huyo Dossa?
Huyo mtu sio mzuri kwetu. Sawa? Fikisheni salamu. Kateni, mwambieni kiongozi. Kijana wako kutoka station anasema kuna mtu mmoja anaitwa Mubenga ndani ya timu yetu, sio mtu mzuri.
Ana nini?
Huyo mtu alifukuzwa huko kwenye klabu, akahamia kwa GSM.
Ya Simba.
Sasa akafika mpaka Victown.
Anafanya nini?
Anaharibu tamaduni zetu.
Sasa kafukuzwa kwenye klabu.
Anaharibu tabia za wachezaji wetu. Taarifa zake tunazo, ushahidi wake tunao, anawapeleka wachezaji wetu klabu.
Bwana mapya haya sasa. Dossa.
Hawezi kujua hayo. Hawezi kujua. Mwambieni Mubenga tuachie timu yetu.
Wachezaji wa Yanga anawapeleka klabu tena.
Mwambieni Mubenga hapo alipofanya vinatosha.
Kumbe ndio maana wachezaji wanaambiwa hawana stamina. Kocha anakuambia wachezaji hawana yani
Bato, kocha anapata ujasiri gani kuja na kuja tu anakuambia wachezaji wangu wasiende klabu, anakuambia wachezaji wangu wasinywe pombe.
fitness hamna.
Lakini juzi kocha kaenda mbali akasema wachezaji wangu hawana fitness. Anasema wachezaji wake hawana uwezo wa kumaliza dakika 90. Hivi leo unatuambia Mudathir hawezi kumaliza dakika 90? Hivi leo kocha anatuambia kwamba Ibrahim Bacca hawezi kucheza dakika 90? Ndani ya siku 6 kocha anagundua wachezaji wetu hawana match fitness. Kocha, tunakutaja mara tatu. Kocha, fuata mwongozo wako, usituharibie timu. Tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo, wachezaji ni hawa hawa. Tumecheza hatua robo finali CAF Champions League, wachezaji ni hawa. Tumechukua Azam Sports Federation mara tatu mfululizo, wachezaji.
Hawa hawa.
Tumechukua ngao mara mbili, wachezaji.
Hawa.
Wewe unasemaje kocha, umekuja hata siku 8 unasema wachezaji hawana match fitness. Kocha, tusikilize kama mashabiki wako. Tusikilize kama mashabiki wako. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye hana match fitness. Tutafutie sababu za kimsingi utueleze kwa nini tumefungwa juzi. Sawa? Bato na Sanga, fikisheni hizi salamu. Kocha pia naye ametukosea kuambia wachezaji wetu hawana match fitness. Sisi tulikuwa tunacheza mechi kila baada ya siku 2. Sisi tumekaa siku 7 baada ya international break Ijumaa iliyopita. Ina maana ndani ya siku 7 wachezaji wetu hawana match fitness.
Wow.
Sio kuwatukana wachezaji huko. Sio kuwadhalilisha wachezaji wetu.
Yoyote Mubenga
Mubenga, Mubenga, Mubenga. Jina lako tunalijua. Wewe ni mtu maarufu, lakini kwenye klabu naomba utupishe. Engineer Hersi kiongozi wetu, tunakuomba sana. Huyu Mubenga kama kuna uwezekano asifike kambini.
anawaharibu. Ese. Mazito haya.
Sio mazito Bato. Wananchi wanatutuma, wanaumia.
Ukiongea unaonekana mamluki.
Timu inafungwa mara tatu mfululizo. Watu wanapoteza maisha huko, wachezaji wanajua.
Wanakufa kisa Yanga.
Watu wanakufa huko, viongozi wanajua. Leo tunakwenda kupoteza mechi tatu mfululizo. Alafu kocha anakwenda front anakuambia wachezaji hawana match fitness. Kumbe kuna mtu anaitwa Mubenga huko, anatoka upande wa pili anakwenda.
Mobenga tuachie timu yetu. Mobenga tuachie timu yetu.
Timu yetu. Kana umemuona Kamara? Spiderman. Jana alikuwa nyota wa mchezo.
Bato, wewe unanilazimisha nizungumze mambo ya Simba. Simba ina wazungumzaji wake.
Sasa ukizungumza kwako lazima ugusie kwa mtani wako.
Simba ina wazungumzaji wake.
Wote wa kimataifa, lakini
Lakini mimi nitoshe kusema moja, nawapongeza Simba, lakini pia nawapongeza Simba kwa kutufanya Tanzania ni nchi ambayo tumeshinda mchezo wa kwanza kwenye mishindano ya kimataifa.
wameheshimisha nchi.
Wewe ndio unavyosema.
Sasa kushinda mara ya kwanza kutoka Tanzania, si kwamba swala tukia Tanzania wameheshimisha nchi.
Mimi nimesema Simba ameshinda kutokea Tanzania, sikusema Simba ameheshimisha nchi.
Sasa kuna mwingine aliyoshinda kama sio Simba.
Mimi sijui.
Kama kuna mwingine tuambie Yanga kashinda.
Bato, nimpongeze sana Kamara. Amefanya kazi kubwa sana.
Pipi kama Spiderman.
Moja, Bravo alikuwa ameshaichukua mechi. Kwa namna yoyote, kama umeuangalia mpira kwa umakini mkubwa, kama umeuangalia mpira kwa jicho la kispoti, ile penalty ingelifungwa Simba angekufuata goli tatu.
Wangepata nguvu wale.
Sisi tunacheza mpira vichochoroni tunaamini wale jamaa wangefunga lile goli, Simba angekufuata goli ngapi? Jamaa wanajua. Ndio maana mimi kila siku nasema zinapokuja draw, timu zinapopangwa, msije tu na vimaiki mkatuambia tunashinda, tunashinda, tunashinda. Tuwekeni mikakati ya kushinda. Angalia Bravo alivyo surprise Simba. Watu wanasema huyu kamfunga Coast timu kibonde. Lakini angalia jana alivyomfundisha Simba mpira. Bahati mbaya au bahati isiyokuwa nzuri haikuwa upande wa Bravo. Lakini Bravo alistahili kushinda, ila nawapongeza sana Simba kwa kushinda mchezo wa jana.